Kwa majina naitwa Jackson Jama, nimetokea Stakishari Ukonga. Nilifika kwenye mkesha wa wiki uliopita. Baba ukaniombea, nilikuwapo nimesimama hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasumbuliwa na moyo tangu mwaka 2016. Chanzo kilikuwa nilikuwa na wale bodybuilders, nilikuwa nanyanyua. Sasa nilinyanyua kipindi fulani uzito mkubwa sana. Kwa hiyo moyo ukaja kushtuka.
Ulikuwa unapiga chuma.
Ndio baba. Chuma nilianza kunyanyua tangu mwaka 2011, sema hiyo mwaka 2016, kwa sababu mwaka 2017 nikaona ninaenda kuanza chuo. Kwa hiyo nikaona hapo nikianza chuo nitakuwa ninakosa muda kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo nikasema ngoja sasa hivi ninyanyue uzito mkubwa kuliko ambao sijawahi kunyanyua. Nikashangaa nimenyanyua, moyo ulikuja kushtuka, chuma kipo juu, afu niko peke yangu gym. Kulikuwa hamna hata mtu. Lakini namshukuru Mungu kile chuma nikakirudisha taratibu nikakiweka kwenye ring. Baada ya hapo sasa ndio ikifika kila muda, baada ya kipindi kadhaa, kipindi cha baridi, nikikaa kama kwenye condition kama hivi, moyo unauma, mkono unakufa ganzi. Sasa kipindi wakati nimekuja siku kwenye mkesha, baba ndo kaita watu ambao wanasumbuliwa na matatizo, basi mimi nikatoka nikagusa hapa kwenye moyo. Ile asubuhi saa 12 baba umeniombea. Tatizo nikalisahau muda ule ule baba, saa 12 asubuhi uliniombea. Nikasikia moyo umetulia kabisa mpaka sasa hivi. Na hiyo ilikuwa imenisababishia changamoto ambayo mtu alikuwa akiniuzi tu kidogo, yani kutoka moyo ulikuwa unauma, kwa hiyo nilikuwa nakasirika haraka. Kwa hiyo ikasababisha nikawa ni mtu fulani wa hasira, yani mtu akiniuzi tu kidogo nilikuwa napandisha tu hasira, yani haraka sana. Lakini ile tatizo la hasira likaondoka tangu siku ile, na moyo mpaka sasa hivi niko vizuri kabisa. Yani
Unakuja unakaa kwenye AC hizi,
wala sisikii chochote, sisikii chochote.
Hebu mpe Yesu makofi na utukufu kwa Bwana. Barikiwe sana.